Iliimbwa Chabulele ama Tabulele, wananchi wakaitikia ra. Kutoka vyanzo mbalimbali ambavyo vijaribu kutafasiri neno hili la Chabulele, walisema ni ukweli, ama mtu akizungumza ukweli ama kilichoimbwa mle ndani ni ukweli. Basi nami nauzungumza ukweli kutokea hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, ambapo hii leo wale ambao wameanzishwa miaka 116 iliyopita, kwa maana ya tarehe 24 Aprili mwaka 1907, wanatua hapa ama wanaweka maguu yao hapa katika ardhi ya Tanzania. Umekwisha jua namzungumzia nani, kwa maana ya Al Ahly kutokea kule nchini Misri. Wanakuja Tanzania kwenda kupapatuana na Young Africans ambao wanawaalika hapa katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, mchezo wa pili. Al Ahly mchezo wa kwanza akipata matokeo ya ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Medeama, lakini Young Africans akipoteza kwa idadi hiyo hiyo ambayo Al Ahly aliipata, kwa maana alipotea mabao 3-0 pale nchini Algeria mbele ya CR Belouizdad. Anakuja hapa Tanzania kumenyana na Young Africans ambaye historia yake ni kutwaa medali ya mshindi wa pili kombe la shirikisho barani Afrika. Huyu Al Ahly yeye ni bingwa mara nyingi zaidi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo raundi hii wote wanalipambania hilo, akilitwaa kwa mara 11 huku akitoa mara moja kombe la shirikisho barani Afrika. Anatua hapa na ile kauli ya Chabulele ama Tabulele ilianzishwa ama ilikuwa ni hamasa kuelekea mchezo huo, na yule Tabulele mwenyewe yupo Tanzania. Kilele ni Jumamosi, siku ya tarehe 2 Disemba ya mwaka 2023. Utawaona hapa Al Ahly ambavyo wametua Tanzania, utaona ari yao, morali yao, lakini pia wamejipangaje, wamekujaje kwenda kumkabili Young Africans ambaye anamsubiri kwa hamu kweli kweli, akifanya hamasa mitaani kumsubiri yeye. Timu yenye mafanikio zaidi barani Afrika, timu yenye mafanikio zaidi katika ligi ya pale nchini kwao kwa maana ya Misri ama Egypt, wanatua hapa nchini Tanzania. Mara hii si Simba tena, mara hii ni Young Africans wakiwa na rekodi ya kuondoka hapa bila kupoteza katika mchezo uliopita ambapo ulikuwa ni AFL, walipocheza dhidi ya Simba Sports Club na wakitoa sare ambao 2-2. Naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljadaziz Ali Shentembo, picha na kupa Bruno Kaulela, na hii ni Mpenja TV. Tupo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kukuonyesha vile ambavyo Al Ahly wametua Tanzania kwenda kumenyana na Young Africans. Kabla sija kuonyesha ni vipi, tunadhaminiwa na Mapembe Lokago, wasafirishaji mizigo kutoka China kuja nyumbani Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ili uweze kupata mzigo wako kwa uharaka na kwa uhakika zaidi, basi safirisha kupitia Mfalme wa Bahari kwa maana ya Mapembe Lokago. Ahmed El Shenawy, goalkeeper namba 1 wa timu ya Al Ahly na team captain, lakini pia goalkeeper wa timu ya taifa ya Misri. Goalkeeper raia kutokea pale nchini Misri naye tayari amekwisha wasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Mohamed El Shenawy amekwisha fika hapa uwanjani. Naam, tayari amekwisha kuwasili hapa na kama unavyowaona Al Ahly wamejipanga, kila mmoja akiwa amepigia uzi wake na mizigo yake vizuri kabisa. Lakini pia unamuona hapo Percy Tau, nyota huyu kutokea nchini Afrika ya Kusini ama South Africa, naye yupo hapa. Percy Tau miongoni mwa nyota wa kuchungwa zaidi ambaye alikuwa akitajwa zaidi katika uhatari wa jina lake, amekwisha wasili hapa. Ni miongoni mwa hawa ambao wamekanyaga ardhi ya Tanzania. Percy Tau kutokea Afrika ya Kusini ama South Africa.
Thank you. No.
Second game against Young Africans in Tanzania. This time it's not Simba. Do you think how will be the game? Anything to say?
Percy Tau ni kwa mara nyingine tena, mara baada ya kumaliza mashindano ya AFL ama African Football League, wamewasili tena ama wamekanyaga tena ardhi ya Tanzania, na mara hii si Simba Sports Club tena.
لازم تتفرج يا ابني على دي.
Salamu alaikum.
ياسر ياسر ياسر، يلا يلا.
Salah.
Salamu alaikum.
خلاص ياسر، يلا يا عم.
No, no, no. يا عم اسكت بقى، اسكت يا فنان.
No, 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 no.
Captain, vous pouvez parler?
No speak.
Yes, naona kidogo kuna shughuli.
Naam, hakuna ambaye anatamani kutia neno hata mmoja, kila ambaye anajaribu kuzungumza ama kuzungumzishiwa, kila mmoja ametia ububu. Lakini tayari wamekwisha fika hapa, kila mmoja anamuona akiwa katika mwitikio mzuri, akiwa katika ari na morali nzuri. Wamekwisha wasili hapa Tanzania, na hii ni kwa mara nyingine tena. Lakini unamuona hapo El Shahat,
يلا يا سامي،
يا ابني اتفرجوا يا ابني على دي.
unamuona El Shahat Al-Shahat, salamu alaikum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
You good, bro? How you feel to be in Tanzania second time? Ah. Kama unavyoona wao wanasema wamefunga mdomo, hawataki kuzungumza chochote.
Please, no, no, please.
Okay. Imam Ashur. Imam Ashur. Salamu alaikum.
عليكم السلام.
You good, bro?
Good. You? Good.
Kila mmoja ni no, kila mmoja hazungumzi chochote. Lakini kama unavyojionea wapo full gado, wapo full ngwangwa. Huyu ni Percy Tau. Percy Tau nyota huyu mshambuliaji kutokea nchini Afrika ya Kusini ama South Africa, naye yupo hapa anaangalia utaratibu mzuri pengine wa kwenda kupumzika, na hii yote ni kuelekea siku ya tarehe 2 Disemba katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ce n'est pas contre Simba, mais c'est contre Young Africans.
Bien sûr, ça va être un match difficile contre une très bonne équipe. On a regardé le premier match contre Belouizdad, il était bien équilibré. Donc, on est venu ici pour chercher les 3 points, mais on va attendre un match très difficile. On doit se préparer très bien pour, إن شاء الله, gagner les trois points, إن شاء الله.
Vous avez des joueurs qui sont blessés, injury cette fois-ci. Est-ce que le joueur que vous êtes venu avec eux ici en Tanzanie, ça va vous aider pour prendre les 3 points?
Bien sûr, on est tous une équipe.
Bonne chance.
Merci.
Al Malul huyo naye akimaliza hivyo.
Namba 3.
Naam, bado wanazidi kuwasili hapa. Wale ambao waliuliza mapipa yako wapi, haya hapa, na kama kawaida yao wameingia ama wamerejea Tanzania tena kama walivyokuja kucheza dhidi ya Simba Sports Club. Watu wakajiuliza mapipa ya nini wamekuja nayo tena na mara hii wajiulize. Kocha wa timu ya Al Ahly, raia kutokea nchini Switzerland, kocha Marcel. Coach, how are you, coach?
Fine.
How you be fit to be in Tanzania second time?
No, we have a press conference tomorrow, please.
Oh.
Yeah.
Just one word after arriving in Tanzania.
Okay, sorry.
Can you say anything, coach?
No.
Kocha Marcel raia kutokea nchini Switzerland naye akisema atazungumza mengi katika press conference ama mkutano na waandishi wa habari hapo kesho. Lakini kama unavyojionea wengine wanazidi kuwasili hapa kama ambavyo utaratibu umewekwa hapa ama umepangwa, wanawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuelekea siku ya tarehe 2 Disemba katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans anamkaribisha Al Ahly kwa mara nyingine tena. Mara yao ya mwisho 2016 walipokea kichapo hapa cha bao 1-0, wakaenda kabla ya kupata ushindi nyumbani mabao 2-1. Pengine mara hii watajiuliza ama watakuja kuandika historia nyingine mpya. Ni jambo la kusubiri na kuona.
Yani.
Sasa hapa ndo muda wa kuwawekea mic. Ukiwa mwenyewe anaongea tofauti wakiwa wengi.
Ni wamerejea tena Tanzania, wamerejea tena kwa mara nyingine, na mara hii si Simba tena. Wanakuja kukutana na Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya hapa nyumbani, na wao wakiwa ni mabingwa mara nyingi zaidi katika ligi yao pale nchini Misri. Na unayemwona mbele hapa kwa mara nyingine tena, huyu ni captain wa timu ya Al Ahly, goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa, lakini pia goalkeeper namba 1 wa timu yake ya Al Ahly, kwa maana goalkeeper namba 1, nyanda la kutegemewa pale katika timu ya Al Ahly, Mohamed ElShenawy. Na bado anapokea maelekezo ya nini kifanyike, nini wanapaswa kufanya ukiwa na mizigo ya hapa na pale. Hii yote ikiwa ni kuelekea mchezo wao wa siku ya Jumamosi Disemba 2 katika dimba la Benjamin Mkapa. Katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo watacheza dhidi ya Young Africans mashindano ya ligi mabingwa barani Afrika. Baada ya kupata utaratibu mzuri wa kuweza kupata usafiri wa kuwatoa hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, hatua fuata ama hatua inayofuata ni kuondoka hapa na kuelekea sehemu ambayo imekuwa ni mahsusi kwao kwenda kupumzika. Mbele yao ni gari ambayo imembeba balozi wa Misri hapa nchini Tanzania ambaye yeye ndiye mwenyeji wao kwa hapa, na basi la wachezaji ni hili ambalo lipo nyuma. Pengine litakuwa linafuata msafara wa balozi kuelekea katika hoteli ama kambi ambayo imeandaliwa kwa ajili yao. Basi ambalo limebeba wachezaji wa timu ya Al Ahly ndilo hili hapa, linaondoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na kwenda sehemu ambayo imekusudiwa kwao kwenda kupata utulivu na kuisubiria mechi kubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wao ni wageni na mwenyeji ni Young Africans Sports Club. Mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ambapo utachezwa siku ya Jumamosi tarehe 2 Disemba katika dimba hilo la Benjamin Mkapa saa 1 kamili usiku. Hao wanaweza kupepea na kuondoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Picha nakupa Bruno Kaulela, mimi ni mtaalamu Aljadaziza Ali Shentembo ni Tejadu. Tumemaliza hapa na tumemalizana nao Al Ahly, baki kazi moja tu siku ya Jumamosi kwenda kupapatuana. Tutaweza kufahamu nani ni nani itakapofika muda wa dakika 90.